Na
Daktari, unajua kazi pale Qatar vile ni ngumu. Nilikuwa naosha watu wakubwa, natoa watu Pampers daktari. Alafu pesa yangu mimi wanakula daktari.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the returning subscribers who always come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos so we can hit 100K subscribers. And guys, don't forget to go at Angie B Official so that we can also hit to 50K subscribers, because guys, I will be bringing you the videos in both the channels, because guys, I'm an hardworking lady. So guys, support me by subscribing to that YouTube channel. So guys, today, as you can see here, I'm with the Daktari Mkali mwenyewe, and on the other side I'm with the Tracy. And guys, you know what happened in the airport, so we had to call Daktari so that he can help Tracy, because Tracy requested for that. And here mkiangalia tuko na daktari. Daktari, habari yako?
Salama sana Angie B.
Unaendeleaje?
Niko salama.
Hey, daktari, wewe nakuwa busy.
Wewe mwenyewe sasa unajua unanielewa na unajua kazi yangu vile naifanya.
Hey, naelewa.
Unajua sometimes unapiganga simu nikose kujua kuchukua niko kwa ofisi.
Yeah.
So labda naweza ongeleza mababu kidogo, nitoke kama ni kitu imekuwa urgent nimeangalia, nikuje nikupigie nikusikie.
Yeah, sure. So Tracy, mambo?
Poa sana.
So Tracy, ukiangalia hapa, hope umekuwa ukiona daktari kwenye chaneli yangu vile nilivyosema mwanzo, na ndio ukimwangalia si mwingine ila ni yeye ama ni mwingine?
Naona ni yeye kabisa.
Yeah, so uliniambia nikuitie ndipo uweze kumuongelesha, ongea na yeye. So mimi hapa nimekuitia daktari, utaweza kuongea na yeye, atakusikiza na atakusaidia.
Daktari, habari?
Niko salama.
Mi nimekuita hapa nikiwa na shida, naomba unisaidie.
Oh, so umesema unaitwa?
Naitwa Tracy. Yeah, naitwa Tracy.
Tracy Mwende, Tracy Mokaya, nini Tracy?
Naitwa Tracy Mwende.
Ama wewe unaitwa Tracy Mwende?
Yeah, naitwa Tracy Mwende.
Na daktari umejua aje?
Hapana. Yes, wewe unaelewa mimi lazima nijue, lakini hata kama nimejua lazima nijaribu kufanya nini? Kumwambia kwani yeye ni Tracy Karo ama yeye ni Tracy nani?
Oh, juu jina moja eh.
Okay. So vile umesikia unanifahamu na unanijua.
Yeah. Yeah.
I think kuna kitu moja nataka nikuulize. Umeniita hapa, umeniona wapi?
Nimekuwa nikikuona kwa online.
Okay, unataka nikusaidie kivipi?
Daktari, nimekuwa nikiwa Qatar for 7 good years. Nimekuwa na chali ambaye tulionana online. Huyu chali nimekuwa nikimtumia pesa daktari. Pesa kila mwezi nimekuwa nikimtumia pesa. Sasa wakati nilikuwa nakuja Kenya kutoka Qatar after 7 years. Mimi nimekuja airport nikampigia simu yeye anikuje airport. Kufika hivi after nimemaliza kumhug, imagine na mwanamke mwingine anatokea anasema bado huyu ni bwanake.
Hebu ngoja kidogo. Umesema umekaa Qatar 7 years.
Qatar for 7 good years.
Wakati umefika hapa Kenya, umeambia bwana wako siku fulani unakuja na unafika masaa fulani.
Yeah.
Yeye mwenyewe akafika. Mkaagiana na yeye. Baada ya kuagiana nini ilifanyikana?
Kulitokea mwanamke mwingine. Mwanamke anasema yeye ni huyu ni bwanake, ambaye mwanamke sikuwa anamfahamu daktari.
No, so nikuulize, wewe na huyu mzee wako mlikuwa mmeoana kirasmi ama mlikuwa bado mnaendelea ni?
Hapana, hatukuwa tumeoana. Huyu mwanaume tulimiti online. Alafu sasa nikamwamini kama chali yangu. Mimi nimekuwa nikimtumia pesa. Unaona daktari? Alafu sasa kufika airport hivi anani disappoint.
Nani? Najua hapo inakuwa ni kitu ya tunaweza sema ni kutataniza. Wewe unaweza patana aje na mtu online na mpendane, amchai meet na yeye face to face, na wewe uanze kumtumia pesa?
Yeye tulimiti online, alafu ndo nijue huyu mwanamume ni mtu poa. Nilituma mamangu aende akaangalie huyu mwanamume ni mtu anakaa aje. Mamangu akaenda, nikamtumia hadi pesa ya shopping. Akafanyia huyu mwanaume shopping. Akakurudi akaniambia mwanaume anaona ni mwanaume ako poa.
So wakati ulituma mamako, ulituma mamako akiwa peke yake ama Kuna watu ambao uliwaambia waende na wakiwa nao.
Mamangu alienda peke yake, daktari.
Alafu daktari, pia niko na swali. Sasa ni mwanaume angeenda kwa mama yake ama ni mama yake angeenda kwa mwanaume?
Najua hiyo ndio swali nilikuwa nataka kufika hapo kumuuliza.
Mm.
Na ndio maana nimemuuliza kwani mamaka alienda yeye peke yake, na inaweza fanya aje mama mzazi aende kwa mtoto wake wa mwanaume?
Mm. Mm.
Kabla wewe ungesema huyu ni mwanaume wangu tumepatana yeye online.
Mhm.
Haki, mi nimekupenda. Na yeye kama umenipenda, mi nataka kufanya kitu moja. Mi nataka uende umeet wazazi wangu.
Mhm.
Lakini sasa wewe, najua hapo hiyo ni kitu ambayo hata mtu yote akisikia anaweza ona kuna dili ilikuwa inaendelea hapo.
Mm. Mm. Mhm.
Mamako mzazi anaweza toka aje? Na kwanza niulize, mamako mzazi anakaa wapi?
Aha, uliza daktari. Mamangu anakaa ushago.
Na huyu boyfriend yako?
Mhm. Boyfriend anakaa huku Nairobi.
So mama alitoka ushago mpaka Nairobi?
Nilimtumia fare hadi nikampea pesa ya shopping, daktari.
Hamko serious. Mama akuje Nairobi kuona mwanaume wako?
Eh, nilikuwa nimemtuma sababu mimi nilikuwa Qatar, singetoka huko nikuje nimuone daktari.
Haya, endelea na ni yako nikusikize nione kama.
Sasa after kufika airport hivi, mi napata mwanaume wangu ako na mwanamke mwingine. Unaona daktari? Imagine ananiambia pesa yenye nimekuwa nikimtumia anakula na huyu mwanamke. Daktari, naomba unisaidie.
So nikuulize, umekuwa ukimtumia pesa after 2 weeks ama ni every month?
Mhm. Every month nimekuwa nikimtumia pesa
Na every month ulikuwa unatuma pesa ngapi?
35,000.
35,000.
Eh.
Na wakati ulikuwa unamtumia hii pesa, ulikuwa unamwambia akusavie ama ni kuna project fulani ulikuwa umeanza kufanya na yeye?
Mm. Kuna project tulikuwa tumeanza kufanya. Kwanza aliniambia ananunua shamba, daktari. Akaniambia ananunua pikipiki ingie kwa barabara. Na akaniambia ataweka biashara, daktari.
Na wakati hizo vitu zote amekwambia, wakati alinunua, kuna kitu yote alikuwa amekutumia documents za hizo vitu?
Hakuna kitu alinitumia, daktari.
Hata pikipiki akinunua hakuna document.
Hakuna kitu alinionyesha, but nilimwamini daktari.
Na hii shamba hakuna document yoyote alikuwa alikutumia?
Daktari, hakuna kitu alinionyesha.
Hii biashara mlikuwa amekwambia ameanza biashara, hakuna kitu yoyote alikutumia ama hata picha?
Hakunitumia kitu, daktari.
Unajua sasa kama mimi hivi naweza weka biashara
Unajua daktari angenitumia sababu alikuwa anakula na huyu mwanamke.
na nikuulize wewe mwenyewe, mbona kuzitsika umwambie mimi nataka, umeniambia umenunua pikipiki, hebu piga hiyo bike picha unitumie.
Niulize. Sababu ya mapenzi hata sikufikiria hivyo daktari. Nilimwamini tu kenye alikuwa ananiambia.
Unajua kuna kitu moja anashangaa Angie.
Mm.
Kwani watu wanaweza patana online na wapendane?
Sasa huyu ni kama anamaanisha alimpenda kwa sababu ya mama yake, lakini pia kupatana online upende mtu aje sasa?
Nilimpenda tu. Na mamangu naye kumtuma akaniambia kijana ameona ni kijana mzuri.
Unajua hapo ni kitu yenye iko kama kuna, yaani mama yako yeye mwenyewe wakati ulimwambia akakubali kuja kuona boyfriend yako hapa Nairobi,
Eh, mamangu alikubali.
atoke nyumbani kuja kumuona.
Eh. Hadi nikamtumia fare na nikamtumia pesa ya shopping aende aone kijana.
Na niulize, mbona hukutuma babaka akuje kumuona, ukaamua kutuma mama?
Daktari, mamangu ni single mother.
Oh.
Eh.
So ndio uliamua utume mama.
Ndo nikaamua nitume mamangu. Hakuna mtu mwingine ako karibu na ningetuma, daktari.
Sasa si ungeambia mama atafuta watu hata wawili watatu hivi waende na wao.
Hapana, yeye ndo alisema kwanza afike aone. Daktari, naomba unisaidie.
Na mbona mama angekwambia huyu mwanaume ndio anafaa kuja kwa nyumbani tumuone?
Mm. Hapana, mamangu yeye mwenyewe alienda huko.
Ndio nakuuliza, mbona mamako angekwambia juu umepatana na huyu mwanaume na mmependana, mwambie akuje nyumbani kwetu tuonane na yeye ndio tuongee, tukwambie kama ako sawa ama hayuko sawa.
Mm. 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 Mm.
Mamako ndiye ange.
Haina tofauti yoyote daktari. Mwana gani daktari?
Kuna tofauti hapo mami. Kuna tofauti hapo kubwa sana. Unajua tofauti iko,
Mhm.
mamako ni mzazi.
Mm.
Na ule ni boyfriend yako. Boyfriend yako ndio inafaa aende kuona wazazi na sio mamako aende kumuona.
Ni kweli.
Aya, mi niliona aina tofauti. Mi nikatuma mamangu aende akamuone.
Kitu inanishangaza Angie. Mama mzazi anaweza fanya aje? Yaani anaweza ambiwa kitu aende kuona mwanaume wa msichana yake. Ingekuwa msichana yake amemwambia, mama, mimi nimepatana na mtu na nimempenda, nataka muende mmeet na yeye. Mama asema hapana, mimi sifai kwenda kumeet. Wewe mwambie mpange na yeye, wewe uniambie siku atakuja hapa, mimi niko hapa nyumbani, akuje tumuone hapa nyumbani.
Hiyo ni kweli.
Lakini daktari, bado nashuku mamangu. Sababu pale airport nimepata messages kwa simu ya kijana. Daktari.
So umepata message za zenye wanachat na mamako ama walikuwa wanachat na huyu msichana mwingine?
Hadi kwa simu amemsave love na mimi nimesave Tracy, daktari.
Nani amesave love?
Mamangu amesave love.
Mamako mzazi?
Mamangu mzazi.
Mamako mzazi?
Mamangu mzazi amesave love, mimi nimesave Tracy, daktari.
Sasa kama mamako ameseviwa love na huyu msichana mwingine mwenye alikuja hapo yeye ameseviwa aje?
Msichana mwingine amesaviwa wife.
Wife.
Yeah.
Wewe umeseviwa Tracy.
Mimi ni Tracy. Mimi Tracy ambaye nimekuwa nikimtumia pesa yangu, daktari. Haki daktari nisaidie.
So wakati ulifika airport ukaagi mwanamume wako, ni zawadi gani alikuletea hapo airport?
Mwanaume alikuwa ameniletea maua. Wakati ananipea hivi, mwanamke mwingine anatokelezea. Anasema ni bwanake.
So huyo mwanamke mlionana na yeye,
Mwanamke alikuja airport. Sijawahi muona. Alikuja airport but hapo ndo nilimuona sasa.
na wakati mlionana na yeye airport, nini kiliendelea kutoka hapo?
Mimi nilisema huyu ni mwanaume wangu. Mwanamke akanirushanisha na huko akasema bado huyu ni bwanake. Wamekaa naye hadi wako na mtoto na yeye, daktari.
Na wewe walikuambia wamekaa miaka ngapi?
Wamekaa naye miaka 5.
Na wewe wakati mlipatana online, mmekuwa mkichat na yeye online miaka ngapi?
Miaka 7 huko nikiwa huko Qatar.
So ulienda hivi mkapatana na yeye miaka 7 yote,
Miaka 7 nikichati na yeye.
na huyu amekuwa na yeye kwa ndoa miaka 5 na wako na mtoto.
Amekuwa na yeye miaka 5. Na wako na mtoto.
Sasa unaona kama hapo kuna kitu inaendelea kwako na yeye kweli? Kama unaona huyu wamekaa na yeye miaka 5 na wako na.
Wamekaa naye miaka 5. Lakini pesa yangu ndo alikuwa anakula, daktari.
Sasa wakati mlikuwa hapo mlimaliza nini mkiwa airport?
Kijana alisema hanitaki, akaenda na msichana. Sababu msichana ako na mtoto wake.
So kufika airport kukuja kukuchukua, kukupatia maua, akukupatia. Mwanamke akatokelezea, akasema wako na mtoto na yeye. Kutoka hapo akasema hakutaki.
Alisema hanitaki, anaenda na huyo ako na mtoto wake sababu hawezi achilia mtoto wake, daktari.
Na
Daktari, unajua kazi pale Qatar vile ni ngumu. Nilikuwa naosha watu wakubwa, natoa watu pambas, daktari. Alafu pesa yangu mimi wanakula, daktari.
nikuulize, unaona sasa wako na yeye na mtoto na alikuwa anakuja kukuchukua.
Yeye, daktari.
Sasa kama alikuwa anajua ako na bibi yenye wamezaa na yeye mtoto, mbona akuja kukuchukua airport?
Yeye alikuwa anasema ananipenda. Lakini bado akakuja. Unaona? Na huyu mwanamke mwingine bado akamfuata. Akasema aliona text, akamfuata kuja kujua nini anakuja kufanya airport.
Na nikuulize, wakati mlikuwa mnaongea na yeye, je, aliyekuambia ako na bibi ama kulienda aje?
Aje niambia ako na bibi. Alikuwa ananiambia ni mimi peke yangu, daktari.
So wakati ulikuja kujulia airport ako na bibi mwingine, hapo ndio
Bado mi nampenda, daktari. Lakini amesema hanitaki na pesa yangu nishampea, daktari. Daktari, nitafanya nini? Daktari nisaidie.
najua mimi nitakusaidia
Nisaidie, daktari.
na mimi sitakosa kukusaidia.
Kabla mimi sijakwambia nakusaidia, na nitakusaidia kivipi? Wewe mwenyewe wakati mliongea na wao, unajua kuna story mimi nataka kujua ama kuna mambo nataka kujua. Wakati mliongea na wao, walikuja wao yuko airport. So ili happen aje huyu mwanaume amekuja kukuchukua na huyu mwanamke wake amejua alikuwa anakuja airport?